Wabunge wazichapa kavukavu bungeni Uturuki. Vurugu kubwa zimeibuka kwenye bunge la Uturuki kufuatia mjadala mkali uliosababisha mbunge wa upinzani kuwaita chama tawala kuwa ni magaidi. Patashika hilo lilisababisha wabunge kuzichapa kavukavu liliibuka bungeni Ijumaa Agosti 16 mwaka 2024 wakati wa mjadala juu ya kufungwa jela kwa kiongozi mashuhuri wa upinzani nchini humo aitwaye Can Atalay. Mbunge Ahmet Sik wa chama cha Workers' Party of Turkey akiwa katikati ya hotuba yake akitaka Atalay kuachiwa huru, ndipo mbunge mwingine Alpay Ozalan wa chama tawala cha AK akamrukia na kumpiga kofi. Kwa haraka dozen ya wabunge wakajiunga kwenye kuzichapa kiasi cha kuonekana damu zikiruka na kuonekana kwa waliovalia nguo au mashati meupe. Atalay ambaye alikuwa tishio kwenye uchaguzi wa mapema mwaka huu nchini humo amefungwa jela miaka 18 baada ya kukutwa na hatia ya kutaka kupindua serikali ya Uturuki. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.